Hali gani mwanafunzi wa darasa la umeme, karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kufunga charger control. Yes, charger control mara nyingi sana huwa tunaifunga pale tunapofunga solar, na charger control kazi yake huwa inasaidia kuichaji betri pamoja na kutoa output ambayo itakuwa inaenda kuwasha taa. Na nilishawahi kuwafundisheni aina ya charger control, jinsi ya kuifunga, jinsi ya kupachika waya zinapachikwa vipi. Lakini charger control hile ni tofauti na hii ya leo ambayo nawafundisheni wanafunzi wangu, au vipi? Charger control hii ya leo iko tofauti kidogo, lakini si sana. Kama ukinisikiliza vizuri, basi mwanafunzi wangu utapata kitu hii leo. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado haujajiunga na darasa la WhatsApp, namba zangu hizo hapo chini. Ni check, nipigie simu muda wowote, saa yoyote, nitakuunga katika darasa langu kwa gharama nafuu sana. Pia flash disk yenye full tutorial, video zote za umeme ziko humo, zinapatikana popote ulipokuwa ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, namaanisha mikoani kote tunatuma flash disk. Of course kwa wewe ambaye bado uko Dar es Salaam na bado haujajiunga na darasa langu la live kabisa, yani kituo changu ambacho nafundisha umeme wa majumbani, sawa, karibu sana ndugu yangu, unipigie simu. Kituo kipo Temeke jijini Dar es Salaam, jirani na uwanja wa Bandari. Kwa hiyo unaweza ukanipigia simu kwa wewe ambaye uko Dar es Salaam, hata kama umeajiriwa. Masomo ni kutwa nzima, maana yake muda wako utakaokuwa nao mimi ndo nitakufundisha, au vipi? Okay, usisahau kunifollow Instagram Darasa la Umeme, au katika akaunti yangu ya Mtema JR underscore. Okay, twenzetu sasa katika darasa letu la leo la jinsi ya kuifunga charger control hii. Kama unavyoiona hapa kwa picha, kwa video hii hapa, hii ni SunPower, ni SunPower satellite, yani ina SunPower 10 satellite. Hii ni charger control bab kubwa sana, sawa. Kama utaipata hii basi betri yako itajazwa haraka, sawa. Kama unavyoona hapo kuna taa hizo hapo, hizo taa zisikuchanganye sana. Hizo taa zipo sawa na idadi ya sehemu ambazo utaweka waya, sawa. Kama unavyoona hapo mwanzo kabisa kuna panel hii hapa, hiyo ni taa, lakini mwanzo kabisa kushoto kuna panel na mwisho kabisa kuna panel. Alafu inayofuatia ni hiyo taa na taa. Unavyoona hiyo mfano wa taa hiyo, sawa. Na huku chini ni kuna zile sehemu ambazo utakuwa unafunga waya zako, au vipi mwanafunzi wangu? Tofauti ni kwamba kitu ambacho kimebadilika kwenye charger control ile ya zamani na hii hapa ya sasa ni hivi. Mwanzo utaingiza waya kutoka kwenye panel na mwisho utaingiza waya kutoka kwenye panel. Yani asi itaanza mwanzo na mwisho utaweka positive ya waya ambayo inatoka kwenye panel. Yani hauungi kama ile charger control ya kwanza. Na pili, kama unavyoona, pili itakuwa taa, inatoka taa hapo katika sehemu ya pili hapo inatoka hapo, utaingiza asi, yani waya mweusi utaingiza hapo. Alafu utaangalia upande wa pili tena, baada ya panel ya waya panel kuweka yako ile nyekundu, itafuatia pia nyekundu ya taa, sawa. Alafu tatu yake utaweka waya mweusi kutoka kwenye betri, sawa. Na pia ya tatu ya nne yake pia utaweka waya mwekundu kutoka katika betri. Kama unavyoona hapa chini, hii charger control hii hapa imedevelop kidogo, waya hata ikiwa ya 6 inaingia vizuri, tofauti na zile charger control za zamani ambazo nimeshawahi kuwafundisheni. Zile waya ikiwa ni ya 6, maana yake ni kwamba utajaribu una budi sasa kuipunguza ile waya ili iweze kuingia katika tobo lile kwa ajili ya kufiksi ile waya wako. Lakini charger control hii hapa naweza kusema kwamba ni nzuri kwa sababu Waya wa 6 unaingia wote. Yaani ukikadiria kopa yako ukichuna vizuri insulation ya juu utaingiza hapa vizuri, alafu utataiti vizuri. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi ukitaka charger control basi tafuta charger control hii hapa ni nzuri. Alafu kama unapata kioo chako kizuri, panel inamaanisha itaweza kuchaji haraka sana betri yako. Ni rahisi mno, yani ni rahisi mno. Kesho nikikuuliza swali, niambie jinsi ya kufunga charger control mpya hii ambayo sasa hivi zimetoka, utaniambia hivi, sawa? Inaanza nyeusi kutoka kwenye panel, sawa? Kushoto kabisa inaanza nyeusi kutoka kwenye panel, alafu utaichukua nyekundu kutoka kwenye panel utaiunga mwisho kabisa wa charger control, yani mwisho na mwisho. Ya kulia mwisho ni nyekundu kutoka kwenye panel, sawa? Na ya mwanzo mwanzo kabisa kushoto ni nyeusi kutoka kwenye panel yako ya sola. Kinachofuatia ni nini? Ni taa. Itakayofuatia taa ya pili unaweka pia nyeusi kutoka kwenye taa, sawa? Maana yake itakuwa ndo outlet. Tumeelewana? Yani outlet supply yako ndio itatoka hapa kwenda kwenye taa kuwasha. Nyeusi itafata, alafu ya pili kulia mwisho utafanya nini? Utaweka nyekundu kutoka kwenye taa. Inayobakia pale katikati ni waya mweusi na waya mwekundu unaotoka katika betri. Kwa hiyo tatu za mwanzo za kushoto zote zinakuwa ni neutral, na tatu za mwisho za kulia zote zinakuwa ni nyekundu. Tumeelewana mwanafunzi wangu eh? Ni rahisi tu, mimi nakukubali sana, siwezi ukashindwa na kitu kidogo kama hiki hapa. Darasa lijalo nitawafundisheni jinsi gani sola inaweza kufanya kazi katika kuwasha pampu kuanzia mita 50 na kuendelea. Kwa hiyo mwanafunzi wangu, subscribe darasa lako hili la umeme ili uwe unapata notification pindi ninapoweka madarasa yangu. Nikwambie karibu sana katika kituo changu ambacho nafundisha umeme wa majumbani tu. Jamani, kuna watu wananifuata wananiambia niwafundishe plumbing. Mimi sio fundi plumbing, mimi ni mwalimu wa umeme. Kwa hiyo karibu sana kwa wewe mkazi wa Dar es Salaam, haijalishi una umri gani, haijalishi una elimu kiasi gani. Yaani hata kama umeenda chuo huko umesomea labda uanasheria, ukija kwa Mwalimu Mtema atakufundisha umeme na utaelewa. Wewe ambaye uliishia darasa la 5, uliishia darasa la 7, ukija kwangu utaelewa tu kuwa fundi umeme. Yaani kwa muda wa miezi 3 utakuwa unaweza kufanya kazi vizuri kabisa ya umeme. Sawa? Okay, nikutakie siku njema mwanafunzi wangu, tukutane katika darasa lijalo. Thank you so much.